Doto Juti Mnego.
Naam.
Ni mshirika halisi wa Amani Christian Center.
Michezo ya leo imekuwa mizuri sana, tumebarikiwa sana toka kwenye kuvuta kamba, tukahamia kwenye mashindano ya kukimbia na hata tulipohitimisha kwenye mpira wa miguu.
Naitwa Assistant Inspector Judith, ni kaimu polisi kata ya Liwiti. Kwa kweli bonanza limefana, bonanza ni zuri, hususan ukizingatia kwamba mazoezi ni afya. Mazoezi ni afya, lakini pia ni kitu kizuri kwa sababu inaleta umoja, kufahamiana. Kwa kweli mimi binafsi nimependa. Taasisi za kidini zina mchango mkubwa sana katika swala zima la ulinzi na usalama. Tunaheshimu kwa sababu ni watu ambao wanatulea kiroho, tunaheshimu sana huo mchango. Kikubwa ambacho ni waombe hivi vyombo, hizi taasisi za dini, tuendelee kuzungumza na watu hususan katika masuala mazima ya ulinzi na usalama, lakini pia masuala yanayohusiana na ukatili wa kijinsia, kwa sababu ndio vitu ambavyo vimekuwa vinasumbua sana jamii zetu. Basi maskofu, watumishi wa Mungu wakitusaidia, basi na sisi vyombo vya dola hatupati shida sana kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwa sawa, kwa sababu swala la ulinzi na usalama sio la kwangu peke yangu, bali ni la kwetu sote wananchi.
Asante sana, tunashukuru.
Naitwa Mchungaji Peter Mahenge, ni mchungaji msaidizi katika kanisa la Amani Christian Center chini ya Askofu Dr. Lawrence Kameta.
Kiujumla.
Kama mchungaji, kwanza tunamshukuru mchungaji kiongozi Dr. Lawrence Kameta kwa kuwa na maono makubwa kama haya. Kimsingi yeye ndio mwenye haya maono na mwenye hii mikazo. Na bonanza limekaa vizuri kama ambavyo mmeona, watu wamefurahi, watu wamejisikia vizuri na maandalizi yamekuwa mazuri, na kwa sehemu kubwa maandalizi haya yameratibiwa na mchungaji kiongozi mwenyewe. Sisi tulikuwa tunasaidia tu yale ambayo alikuwa anatamani yaweze kutokea, na tunampa Yesu utukufu kwa sababu kila alichokitaka kitokee kimeweza kutokea. Mmeona watu wazima wamekimbiza kuku, ilikuwa nzuri sana, wamekimbia kwenye magunia, wamekimbia riadha, wamecheza mpira na michezo mingine. Kwa hiyo siku imefana na imekuwa ya baraka sana. Haya mabonanza yatakuwa endelevu kama ambavyo tuliongea asubuhi, ni endelevu, na kwa mwaka huu tutakuwa nayo manne, yani kila baada ya miezi minne linafanyika bonanza. Hili ni la kwanza, litafuata la pili, litafuata la tatu, na tutaendelea kuwajulisha. Tunatamani yao ya mbele tuwashiriki pia hata na watu wengine wa nje ya kanisa letu.
Bonanza la leo limekuwa zuri sana, na kibinafsi nimeshiriki michezo ya kukimbia, lakini pia rede. Rede ni mchezo ambao tumeucheza sana enzi za utoto na ujana. Tumecheza rede ya mstari kati na rede ya changia na rede ya wote, na pili tumecheza pia rede ya kuganda.
Sawa na.
Ninajisikia vizuri na natoa mchango wangu kama ili bonanza liendelee angalau hata kwa mwezi mara moja.